Ndugu watazamaji, niliyoko mbele yenu naitwa Dr. Balagomwa, tabibu wa tiba asili au tiba mbadala. Kwa leo nimewaletea kipindi kingine cha maradhi yanayowasumbua watu wengi kwa sasa, ambapo naelezea maradhi ya ganzi, mwili kuwa na ganzi au kuwaka moto, kuchomachoma na kuwa na ganzi. Kwa sasa imekuwa ni ugonjwa ambao unawasumbua binadamu wengi wengi sana kutokana na changamoto ambayo tutaziona huko mbeleni. Tunaposema mwili kuwa na ganzi au kuwaka moto au kuchomachoma, cha kwanza lazima tuangalie nerve system. Hatuwezi kuelezea ganzi bila kuangalia utendaji kazi wa nerve system. Neva kwa kawaida mwili wa binadamu una neva. Kazi ya neva ni kutoa taarifa kutoka eneo husika la mwili kupeleka kwenye ubongo, na ile taarifa inatafsiriwa inarudi kwenye eneo husika na kugundua kwamba umepata tatizo kadhaa. Mathalani, mtu anatembea amekanyaga mwiba au amekanyaga kala moto, pale pale mtu anatoa mguu haraka. Unafikiri kwa nini unatoa mguu haraka? Ni utendaji kazi wa neva, kwamba umekanyaga mwiba au kala moto, tayari neva kazi yake inatoa taarifa pale kwenye mguu ulipokanyaga mwiba au moto, inapeleka kwenye ubongo. Kazi ya ubongo ina tafsiri kwamba ulichokanyaga ni hatari, tayari inarudisha taarifa kupitia kwenye neva, zinarudi eneo husika. Tayari ndio pale binadamu, wewe au mimi, tunatoa mguu kwenye mwiba au kala moto tulilolikanyaga. Ni baada ya neva kupeleka taarifa kwenye ubongo na ubongo kurudisha taarifa sehemu husika, ndipo pale unatoa. Hiyo ni zaidi ya utendaji kazi wa mtu kuacha swichi ya umeme. Kwa hiyo hivyo ndivyo neva inavyofanya kazi. Sasa basi, ili mtu anapopata maradhi ya ganzi au mwili kuwaka moto, ni baada ya utendaji kazi wa neva unaanza kuathirika, kudhoofika polepole, baadaye neva zinashindwa kufanya kazi, ndipo pale mtu anakuwa anapata maradhi ya ganzi. Basi tuangalie sasa, baada ya kuangalia utendaji kazi wa neva, hebu tuangalie jinsi gani ambavyo binadamu kwa sasa, mathalani unaweza kuwa unatembea, ulikuwa umevaa ndala. Kuna watu wanakuja ofisini kwangu wanasema unaweza kuwa umevaa ndala unashtukia unaziacha ukizani umevaa ndala, kumbe miguu imeshakuwa na ganzi kiasi kwamba wakati amevaa ndala hawezi akagundua kama ameacha ndala, kiasi kwamba anatembea anaacha hata ndala, kumbe ni kutokana na kuathirika kwa neva, haziwezi kupeleka taarifa kwamba umeacha ndala. Au mathalan mtu ameshika kitu chochote kwenye mkono, inaweza kuwa ni kisu, inaweza kuwa hata simu hii, mtu anashika anashtukia inadondoka pasipo kujua, tayari mikono ile imeshaathirika na ganzi, tayari neva haziwezi kupeleka taarifa kwenye ubongo na kupa taarifa kwamba simu inadondoka, tayari neva zimeshaathirika. Nafikiri ndugu watazamaji, mmenielewa vizuri kuhusu utendaji kazi wa neva na kuangalia uhusiano kati ya ganzi, kutokea kwa ganzi baada ya kuathirika kwa neva. Hebu tuangalie visababishi vya kutokea kwa ganzi ndani ya mwili wa binadamu. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha kutokea kwa ganzi, mwili kuwaka moto, mwili kufa ganzi au miguu kuwaka moto, kufa ganzi. Kwa sasa, cha kwanza ni maradhi ya ugonjwa wa sukari. Kisukari si kizuri. Wanaougua sukari wengi nafikiri ni wahanga wa kupata maradhi ya ganzi. Kwa sababu gani? Sukari inaathiri neva ndani ya mwili. Unajikuta tayari mtu mwenye sukari anapata maradhi ya ganzi kutokana na sukari imeathiri neva, utendaji kazi wa neva ndani ya mwili. Na inaathirije? Sukari inaathiri kutokana na kiwango cha sukari kinachokuwa ndani ya mwili, ambapo kinakuwa katika mishipa ya damu, ambapo kinaenda kuathiri au tunasema kujeruhi kiwango cha sukari kilichoko ndani ya mishipa ya damu kinaenda kujeruhi mishipa ya neva, na baadaye neva zinashindwa kufanya kazi kutokana na kiwango kikubwa cha sukari kilichoko ndani ya mwili. Kwa hapo nafikiri mmenielewa ndugu watazamaji, jinsi gani ambavyo sukari inaathiri neva na baadaye kutokea maradhi ya ganzi. Kitu kingine kinachosababisha kutokea kwa maradhi ya ganzi au mwili kuwaka moto ni utumiaji wa madawa, hasa madawa hospitalini kama vidonge, hasa kwa wale wagonjwa wa presha. Nafikiri wengi mnafahamu Wagonjwa wengi wa presha wanaishi kwa kutumia vidonge. At the end alikuwa ana presha hapati ganzi, anatumia vidonge muda wa mwaka, miaka 2, baadaye anakuwa ni mwenye kupata maradhi ya ganzi. Pia sindano za antibiotic, unajikuta tayari ni vitu ambavyo vinasababisha kuwepo na ganzi ndani ya mwili, kwa sababu vinazalisha sumu ndani ya mwili, baadaye unakuta mfumo wa damu unakuwa haufanyi kazi vizuri. Kitu kingine ambacho kinasababisha kutokea kwa ganzi ndani ya mwili, uwepo wa sumu nyingi ndani ya mwili, hasa sumu inayotokana na vyakula tunavyokula. Unakuta mtu anakula sana vinywaji vya viwandani. Watu wanapenda sana vinywaji vya viwandani, kumbe unakunywa, mtu anakunywa vinywaji, hafanyi mazoezi. Kama akina mama kwa sasa, mama mashallah, Allah amemruzuku ana mwili huo kilo 100 na lakini vinywaji havikatiki ndani ya nyumba yake. Asubuhi ana kinywaji, mchana kinywaji, kumbe vinaenda kugandamana ndani ya mwili. Mazoezi hafanyi. At the end unaanza kusikia miguu inauma, mara magoti yanauma, mara miguu inachoma choma. Tayari madhara yametokana na vinywaji ambavyo unakunywa vinazalisha kemikali ndani ya mwili, baadaye inakuwa ni sumu, inaathiri mzunguko wa damu ndani ya mwili. Baadaye unajikuta tayari neva zinaathirika na maradhi ya ganzi yanakuwa yanatokea. Kitu kingine kinachosababisha kutokea kwa ganzi ni ukosefu wa vitamini B12 ndani ya mwili. Unakuta tayari kutokana na vyakula tunavyokula, unakuta vingi havina vitamini vizuri ndani ya mwili. Unajikuta tayari binadamu tunakuwa tunakula chakula kisichozalisha vitamini B12. Unajikuta tayari mtu anakuwa ni mwenye kupata maradhi ya ganzi. Ndugu watazamaji, nafikiri mmenielewa vizuri kuanzia utangulizi, nini maana ya ganzi, uhusiano wa ganzi na neva, tumeangalia visababishi, tuangalie madhara ya ganzi. Madhara ya kutokea kwa ganzi ndani ya mwili, hasa madhara makubwa ni kutokea kwa ugonjwa wa stroke au kiharusi. Kwa sababu gani tunasema stroke au kiharusi hutokea baada ya damu iliyobeba oksijeni kutoka kwenye moyo kwenda kwenye ubongo inashindwa kufika kwa muda mwafaka. Aidha ndani ya mishipa ya damu inawezekana kuna kemikali zinazotokana na vyakula tunavyokula, au inawezekana mishipa haisafirishi damu vizuri. Unajikuta tayari kutokana mtu ameshaathirika na neva zile kutoka kufanya kazi vizuri, unajikuta tayari damu iliyobeba oksijeni kutoka kwenye moyo kwenda kwenye ubongo inafeli. Inapofeli ndio pale unajikuta tayari mtu anaanguka chini, tayari anapata ugonjwa wa kiharusi au stroke. Na walio wengi wenye maradhi ya ganzi, wengi sana, unajikuta mtu anafanyaje, anapata maradhi ya ganzi mwishowe. Mathalan, ilikuwa mwaka jana elfu mbili, no, ilikuwa mwaka juzi 2021, kuna mama alikuja ofisini kwangu, akaja huko maeneo ya huku huku Temeke, akaniambia, mwanangu, mimi nahangaika na maradhi ya ganzi. Nikamwangalia, tukaongea vizuri sana, nikamwambia ni jambo la kumuomba Allah sana, maradhi ya ganzi sio mazuri sana, cha msingi jitahidi upate tiba. Tukaongea naye, Allah hakumruzuku kupata neema ya kupata tiba kwangu. Hatujajua kama ni kutokana na hali ya ubinadamu, hali ya kiuchumi, au pia na kutokuona umuhimu. Ila ilikuwa ni mwaka hiyo, ilikuwa mwaka juzi, mwaka jana 2022, naenda kuswali, nimepita kituo cha gari zinazotoka Muhimbili, mama yule ananiita, Dokta, Dokta Balagomwa, tayari ameshika anatembelea magongo. Nilumia sana, akasema mwanangu, maradhi yale ya ganzi niliyokuja ofisini kwako yamenipelekea kuparalyze. Hapa nimetoka hospitalini, hapa natembelea magongo tayari, nilikuwa nimelazwa Muhimbili, nilianguka ghafla kwenda tayari nimeparalyze. Tayari sasa hivi ndio nimetoka Muhimbili. Niliumia, nikamwambia mama, Allah kuafu, ni maradhi ambayo tayari ya ganzi yanasababisha sana. Na pia katika ili somo la maradhi ya ganzi ningependa kutoa darasa la kwa nini watu wengi wanaoumwa wanapata maradhi ya stroke paralyze wanakuwa ni changamoto sana ya kupona. Wengi wanapona lakini kwa muda mrefu. Ni kutokana watu wengi katika jamii ya sasa hawana taaluma, hawana elimu ya jinsi gani utamsaidia mtu ambaye amepata ugonjwa wa kiharusi au ugonjwa wa stroke kuparalyze. Mathalan, ameanguka chini ghafla, unakuta tayari mtu ameanguka ghafla, alikuwa ametembea, amesimama au amekaa, ameanguka. Unakuta tayari watu, huyu ameshika mguu, huyu ameshika kiuno, huyu ameshika kichwa, mnaanza kupiga kelele, mnampeleka kwenye gari, kumpeleka hospitali, kumbe pale ndio mnamuumiza. Elimu sahihi inayoitoa Ndugu watazamaji, naomba mnifuatilie vizuri. Unaweza kuona ni muda unaotumika, lakini una faida hata kesho kwa wewe au kwa mwingine. Mtu wa maradhi ya stroke akianguka chini, huduma ya kwanza natakiwa mtu awe na kitu chenye ncha kali, inawezekana kama sindano, hata wembe ambayo inaweza kupatikana haraka haraka. Cha kwanza, chukua mdomo wake hapa, choma choma au choma choma, pia na ulimi wake choma, damu itoke. Pia na kwenye ncha za mkono choma choma hapa, choma choma hapa, na kwenye ncha za miguu choma choma, wakati bado amelala chini. Ile ina maana damu zitatoka nje. Zinapotoka nje, ina maana ile stroke mtu ameanguka ghafla, ina maana damu imeganda. Inapokuwa imeganda, kwa unapochoma choma kwenye mdomo hapa na kwenye ulimi na kwenye mikono, unapomchoma choma, unapomchoma choma na kwenye miguu, kwenye vidole unachoma choma, ili una expose out blood, yani unatoa damu nje iliyokuwa imeganda kwenye mishipa, ambayo sasa baadaye, sasa baada ya hapo inatakiwa mshike vizuri, mmoja ashike kwenye miguu, mwingine ashike katikati, mwingine kwenye kichwa, mnyenyue au amenyoka, mweke kwenye kitu kinachonesanesa kama godoro, mweke kwenye kitu kama ni kwenye gari, yani kwenye chagala, yani kwenye gari pale pasiwe kuna nesa, lengo ili mishipa isiendelee kupasuka pasuka, ili afike hospitalini apate huduma, huyo ataweza kupona haraka. Sasa anapoanguka mtu tayari watu hawana taaluma, huyo anashika tayari. Kumbuka mishipa zile damu imeganda kwenye mishipa, unakuta tayari mnamsababishia ile damu iliyoganda kwenye mishipa. Unaposhika huku unashika huku unashika huku, tayari mnasababisha mishipa endelee kupasuka, mishipa endelee kupasuka, sababu damu imeganda kwenye mishipa, so haitoki nje, inaendelea kupasuka. Kwa hiyo unajikuta kupasuka kwenye mishipa ndani ya mwili, tayari damu inakuwa inavujia ndani, unakuta baadaye inamchukua muda mrefu kuweza kupona. Kwa hiyo hii ni darasa ambayo nimeona nitoe, ndugu watazamaji, ni faida kwenu kwamba mtu ameanguka chini, mchome chome kutokana na stroke, choma choma kitu chenye ncha kali hapa na ulimi, choma hapa, choma kwenye mikono, ncha za mikono hapa kwenye vidole, choma na kwenye miguu, lengo damu itoke nje, ile ile mishipa iliyokuwa imejaa kutokana na damu kugoma kupita iweze kupumua, ili damu inatoka nje, inatoka baadaye itakuwa ni vyepesi mnapompeleka hospitalini, mishipa haitopasuka, tayari damu imeshatoka nje. Hiyo ni darasa ambayo nimeona nitoe kwa umma ili muweze kufaidika kuelewa jinsi gani ya kumuokoa mtu aliyepata stroke alianguka ghafla. Baada ya kukimbia kumshika hivi, hapana, tafuta kitu chenye ncha, mchome chome, choma kwenye ulimi, choma kwenye vidole hivi hapa juu na kwenye miguu, damu itoke nje na wale mishipa inakuwa inapumua. Baadaye mnamnyenyua, mishipa itopasuka, yule mtu atapona vizuri. Sasa Dr. Baragomwa baada ya kuwapa pia na faida ya kumuokoa mtu aliyeparalyze ili uweze kupona haraka, nimewaletea dawa inaitwa Nkulimonga. Nkulimonga ni dawa nzuri sana kwa maradhi ya ganzi. Watu wengi wanatumia na wanaendelea kutumia na wanapona vizuri sana. Hii matumizi yake ni kijiko kimoja kwenye maji ya moto kutwa mara mbili. Kijiko kimoja kwenye maji ya moto kutwa mara mbili kwa huyu mtu ambaye ametaitiwa sana, na dozi inakuwa ni chupa mbili. Ila kuna mtu yule ambaye anakuwa ndio ganzi imeanza labda miezi miwili mitatu, unakuta haijamwathiri sana, anaweza kutumia hata kijiko kimoja cha kulia chakula kwenye maji ya moto. Yani maji ya moto unaweka kikombe cha robo lita, yani kile cha chai, unakoroga asubuhi mapema unakunywa. Unaweza kunywa hata kutwa mara moja. Ila kwa yule mwenye maradhi ya ganzi kama muda kuanzia miezi 6, mwaka, miaka miwili mitatu kuendelea, ni kutwa mara mbili, na dozi yake inakuwa ni chupa mbili. Inaitwa Nkulimonga. Ndugu watazamaji, dawa hii inapatikana kwa Dr. Baragomwa. Mimi mwenyewe sina kituo kingine. Ofisi yangu niko Temeke Tandika, karibu na roundabout ya Majaribio. Ofisi yangu niko Temeke Tandika, karibu na roundabout ya Majaribio. Ukifika pale piga simu kwa leo Dar es Salaam na kufikia. Uko nje ya Dar es Salaam tunawasiliana, dawa na kufikia. Hata nje ya nchi natuma sana nje ya nchi, dawa na kufikia popote ulipo. Kikubwa tunawasiliana mtandaoni. Ukiingia YouTube Dr. Baragomwa utanipata, Instagram, WhatsApp, mitandao ya kijamii yote napatikana. Basi kwa mawasiliano mtaona namba ziko kwenye skrini, hasa ile ya Airtel kwa wale wenye WhatsApp, Instagram ndio napatikana sana, ambayo ni 0694029277, 0694029277. Pia na wanaopenda kutumia Tigo 0655782996, 0655782996. Pia namba ziko kwenye screen mtaziona. Ndugu watazamaji, chukua namba nipigie, unaongea na mimi mwenyewe Dr. Baragomwa. Uwe na imani, dawa nzuri sana ambayo watu wanapona, inaitwa Nkulimonga, inapatikana kwangu Dr. Baragomwa.